26 tayari wamerejeshwa nchini na wengine 60 wanatarajiwa kuwasili kutoka Afrika Kusini kufuatia mtafaruku ambao umetanda nchini humo dhidi ya wahamiaji. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Masuala ya Kigeni hapa nchini ambayo imewashughulikia Wakenya waliokwama nchini humo na kurejea nchini. Yanajiri huku maandamano yakishuhudiwa katika miji kadhaa ya Johannesburg na Durban ili kushinikiza wahamiaji wasiokuwa na vibali kuondoka kabla ya makataa ya leo kukamilika. Jeff Kirui ana maelezo zaidi.
Makataa ya wahamiaji wasio na vibali nchini Afrika Kusini yakikamilika leo, Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Kenya imedokeza kuwa Wakenya 26 walitua nchini asubuhi ya leo na wengine 60 wanatarajiwa kuwasili kufikia mwisho wa siku. Raia wa mataifa mengi ya Afrika wamekwama nchini Afrika Kusini kufuatia maandamano dhidi ya wahamiaji wa nchi za kigeni. Jumanne asubuhi, makundi yanayoongoza shinikizo hizo yaliandaa maandamano katika miji kadhaa ikiwemo Johannesburg, Gauteng na Durban ambayo yalishuhudia ongezeko la waandamanaji.
Now, don't have a place to stay. We are staying outside. We are sleeping everywhere like animals. But that thing is not right. We are African. Please, guys.
Jumatatu, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alikutana na viongozi wa makundi hayo ambako alitoa wito wa kuandaa maandamano ya amani kwa kuzingatia katiba na sheria. Hata hivyo, hofu imetanda, wengi wakihofia ghasia kuzuka kwenye maandamano hayo, hali iliyoarifu serikali kusambaza polisi wengi kushika doria.
We are not against any form of protesting. Actually, we share the sentiments raised by our protesters and those that have set the 30th of June as a deadline to deal with matters of immigration.
We wish to remind you that South Africans are relying on you. Communities are looking for you for safety, stability, and reassurance.
Msukosuko nchini Afrika Kusini unaibua hofu na taharuki ya makovu ya ghasia sawia za mwaka 2008 ambapo watu 62 waliuawa na wengine zaidi ya 50,000 kufurushwa makwao. Jumamosi, serikali ya Kenya ilitoa wito kwa serikali ya Afrika Kusini kuhakikisha usalama wa Wakenya watakaokuwa wanaelekea katika ubalozi ili kupokea stakabadhi za usafiri kuwawezesha kuhamishwa kurejea nchini. Jeff Kirui, KTN.